Toa pongezi, tunapongeza timu yetu ya maridhiano ambayo imeongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe katika kipindi chote cha miezi takribani 7 ambacho chama kimekuwa katika total engagement na serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi, na matunda yameonekana. Sehemu ya wafungwa wa kisiasa wameweza kuachiliwa huru na mikutano ya hadhara imesharuhusiwa kuanza kuendelea kama vile ambavyo ilikuwa desturi yetu kama taifa miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo tunapongeza sana timu yetu ya maridhiano. Katikati ya maridhiano palitokea maneno mengi sana ambayo yalienda direct kwa mwenyekiti wetu wa chama, wengi wakisema amelamba asali hivi ama vile, ili mradi tu kukera, pengine maridhiano yaishie njiani, lakini ukweli mwenyekiti ameonyesha ukomavu wa hali ya juu, ameonyesha busara ya hali ya juu, ameonyesha calmness ya hali ya juu, na hata hapa ambapo tumefika sasa tunasema kwamba kuna jitihada kubwa ambazo zimefanyika katika timu yetu ya maridhiano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, imeweza kufanya majukumu yake kwa uwazi kabisa, kwa uzalendo na kwa kukipenda sana chama chetu. Sisi Baraza la Vijana wa Chadema tunaipongeza sana timu yetu, lakini tunaitaka iende mbele zaidi, tunaitaka iende mbele zaidi ili tuweze kufikia malengo ambayo kama chama tunakusudia kuyafikia. Moja kati ya malengo ambayo kwa kweli tunakusudia kuona yameafikiwa kuhusiana na masuala yote ya maridhiano, kwanza ni kumalizika kabisa kwa kesi za kisiasa. Wanasiasa takriban 400 kesi zao zimemalizika na wamepata uhuru, wameweza kutoka, wametoka jela, wanaendelea na uhuru wao, ukiachilia mbali katibu wetu wa jimbo la Nyamagana ambaye bado anatumikia kifungo cha miaka 3 jela. Lakini pia ziko kesi za kisiasa ambazo bado hazijamalizika. Ninyi waandishi wa habari mtakumbuka kwamba aliyekuwa mwenyekiti wetu, kaimu mwenyekiti wetu wa Kibaha, Mohamed Isa Simoni, sasa ni mwaka wa 4 yuko ndani kwa kesi ya madawa ya kulevya. Ni moja kati ya kesi za kisiasa ambazo bado zinaendelea. Lakini pia kesi inayomkabili mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa wa Njombe George Sanga na wenzake ambao sasa wanauanza mwaka wa 3 katika magereza mbalimbali, gereza la Njombe na kule Iringa. Ni moja kati ya kesi za kisiasa ambazo sisi Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tunasema tuzipazie sauti ili haki iweze kutendeka. Vijana wenzetu ambao tunaamini kabisa kwamba wamekuwa gerezani kwa miaka 3, kwa miaka 4 kwa sababu za kisiasa, warudi waendelee na maisha ya familia zao, waendelee kujenga taifa letu. Kwa hiyo tunaitaka timu ya maridhiano iendelee kusonga mbele kuhakikisha kwamba tunamalizana kabisa na kesi za kisiasa. Jambo lingine ni kwamba lengo kuu kabisa la maridhiano haya sisi kama baraza, the main goal, lengo kuu kabisa ni kuhakikisha kuona kwamba tunaipata katiba mpya itakayoleta maslahi ya sasa ya taifa na maslahi ya baadaye ya taifa. Kwa hiyo sisi tunaiomba timu yetu ya maridhiano iendelee kusonga mbele zaidi, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema na mwenyekiti wetu wa chama amekuwa akisema kwamba kupata mikutano ya hadhara sio mwisho wa maridhiano, maridhiano yanaendelea ili tuweze kupata katiba mpya, lakini pia tuweze kupata tume huru ya uchaguzi ambayo italeta haki na usawa katika taifa letu. Kwa hiyo timu yetu ambayo iko kwenye maridhiano iendelee kusonga mbele kuhakikisha wafungwa wa kisiasa wanaachiliwa huru, tunapata katiba mpya kama taifa na tunapata tume huru ya uchaguzi itakayotusaidia sana kuweza kupata viongozi wanaotokana na umma, wanaotokana na Watanzania ambao watamaliza tatizo la leadership crisis katika nchi yetu. Maana matatizo tunayoyaona hapa ni changamoto ya leadership, ni changamoto ya kiuongozi, kwamba kwa takribani miaka hii 7 dola imehusika moja kwa moja kuwaweka madarakani wabunge na madiwani ambao hawaelewi nini wanapaswa kufanya. Ndio maana nchi imegota na kukwama mahali hapa. Kwa hiyo we need leadership. We need leadership. Kwa hiyo tunahitaji tume huru ambayo itakayotusaidia kupata viongozi ambao wataweza kuisaidia nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2022 haukuwa rahisi sana. Haukuwa rahisi sana sisi kwetu Baraza la Vijana. Tumepata masaibu mbalimbali ya kisiasa, kukamatwa na kushambuliwa kule Manyara, mnakumbuka. Tukiwa na majukumu yetu ya kuhamasisha juu ya jambo la katiba mpya, wengi tumekamatwa. Mi binafsi nilikamatwa nikapelekwa makao makuu ya jeshi la polisi na wenzangu 22 na tukashambuliwa.
Alishambuliwa na askari waliokuwa zamu wakati ule na mambo mengine mengi, masaibu mengi ya kisiasa. Lakini ukiachilia mbali masuala ya kisiasa ambayo yanatukumba sisi vijana wanasiasa wa Tanzania, hasa wa chama kikuu cha upinzani kwa maana ya Chadema, maana ndilo baraza ambalo liko active na linafanya political activities ukilinganisha na mabaraza mengine. Kweli ni kwamba tumebeba gharama hiyo na tuna wajibu wa kuilipa gharama hiyo kwa ajili ya future ya nchi yetu ya Tanzania. Ukiachilia mbali matatizo ambayo yametukabili sisi kama vijana, yapo matatizo yanayokabili vijana wote wa Tanzania bila kujali itikadi za vyama vyetu. Tatizo kubwa ni la ukosefu wa ajira. Ndugu waandishi wa habari, mtashuhudia kwamba serikali iliyoko madarakani licha ya kwamba iliahidi kwamba ingetoa ajira mamilioni wakati wa kampeni, lakini ukweli ni kwamba mwaka 2022 serikali imeshindwa kuajiri mamilioni ya vijana walioko mtaani. Wengi wao wamegraduate kutoka katika elimu ya vyuo vikuu na elimu za vyuo vya kati, lakini serikali imeshindwa kutoa ajira za kutosha kwa vijana. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa la vijana ambalo ni bomu litalipuka wakati mwingine kama hazitochukuliwa hatua stahiki za kuweza kushughulikia swala hili la ukosefu wa ajira katika nchi yetu ya Tanzania. Ukiachilia mbali tu serikali kuwa na uwezo mdogo wa kuajiri, lakini pia private sector imeathirika sana. Mtakumbuka sera za miaka 7 hizi zilikumba sana private sector kwenye masuala ya kikodi na masuala mengine. Kwa hiyo masuala ya kiuwekezaji. Private sector kwa kipindi hiki imeshindwa kabisa kuajiri mamilioni ya vijana walioko mtaani. Nalo ni tatizo kubwa, maana serikali peke yake ni kweli kwamba haiwezi ikatatua tatizo la ajira peke yake. Lazima kwa mkono mwingine iwatumie wadau. Wadau wenyewe ni wawekezaji katika nchi yetu. Wengi walianza kukimbia, wengi walipunguza uwekezaji katika nchi yetu. Kwa hiyo kusababisha tatizo kubwa la ajira katika nchi yetu, kwamba Watanzania kwa mamilioni ya vijana wanamaliza vyuo lakini hawawezi kupata ajira. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo limetukabili kama vijana wa Tanzania.